You are watching Van TV Media, your favorite channel. What's up, guys? It's your boy Victor Jumba. Tutazama Van TV Media, guys. It's the beast, Kenyan beast.
Kenyan beast.
We had this Gen Z started on finance bill. They came over, the president withdrew the finance bill. President overturned the ministers. They do away with ministers, the other ministers, and appointed new ministers. They do swear in. There was Nane Nane yesterday. The other yesterday, yeah, Nane Nane yesterday.
Kulikuwa na nane nane.
And Nane Nane, we didn't see Nane Nane bearing any fruits. And we are just seeing those youths saying there is another protest on next week, which is on Tuesday and Thursday. What can you say? What is your opinion on the other protest coming after this Nane Nane?
Now, first of all, we go in English or Kiswahili?
You can talk English, Swahili.
First of all, I want to say this. The protest that happened in Kenya was very clear and it was a clean one. And I am one of them. Mimi ni mmoja wao ambao nilisapoti, and I was doing it online, and I was not in the ground, but I was pushing it online because I know the youths, what we want. I know what we want, and we were asking for better future. And that's what all Africans should do. All Africans should speak about new Africa. We should take back our Africa. We should take back our country. And the youths, I've seen somebody like Kasamuel Kaskazini. He is doing very good job. I've seen a lot, some people like Omosh One Hour akimkashifu. And let me tell you one thing. The people, the aim, watu kama Omosh One Hour hawajui wanachotaka. They are there because of politics. They don't know what they want. They really don't know what they want. Ule mtu ambaye anajua ile kitu anataka kama Mkenya wa kawaida hajaridhika. Kwanza saa hii ndiye anafaa awe na hasira sana. Sababu wakati tunapigania Kenya mpya, alafu Raila Amolo Odinga akaja akaungana na William Ruto. That was what something that we were not fighting for. That means Raila Odinga amevuna matunda ambayo hajapigania. Kumbuka maandamano ya Raila Odinga haikufua dafu. Alizunguka, alizunguka. Mimi ni mfuasi wa Raila Odinga.
Okay.
Alizunguka lakini haikufua dafu. Alafu sisi kama vijana tukaja tukawapa pressure president, alafu yeye na wenzake wenzake kama John Mbadi, Oparanya na Joho wanavuna matunda ya sisi vijana. Hii msemo inasemanga hivi, vijana tunafanya kazi alafu wazee wanakula pesa.
Wanakula pesa.
Hii nimefanyika.
Mshahara kwa wazee.
Sasa hii mambo ya Omosh One Hour, Omosh One Hour anasema Kasamuel anadanganya vijana. Sisi vijana hatudanganywi. Vijana ambao wanajua ile ambacho tunataka, we are not being lied. Sisi kuna mambo ambayo tulitaka. Na mambo ambayo tulitaka imeenda kupewa wazee, imeenda kupewa Raila Amolo Odinga. What does that tell you? It tells you it is the people against the politician. So sisi wananchi ndio upinzani. We will keep talking. I know safari tunaanza watu 100, watu 10 watakufa, watu 30 wataondokea, watu 30 watalipwa, wawili ambao tutabaki tutaendelea kupigana. Haimaanishi tumelipwa tupigane. Tunajua tunachopigania. Usipotusikiliza leo, you will hear us tomorrow. Usipotusikiliza kesho, bado bora sauti yetu yasikika. And that's what Kasamuel Kaskazini is doing. Kasamuel Kaskazini, I endorse him to be the voice of opposition. Hatuna upinzani. Sababu saa hii upinzani ambayo ilikuwepo inaongea lugha moja na serikali. So the people likes of Omosh One Hour, hawa ni watu ambao wanawaelekeza wananchi vibaya. Ni watu ambao wako kwa siasa. Sisi majenzi, sisi si wanasiasa.
We are leaders. Omosh One Hour ni wanasiasa wako ndani ya ODM damu. Kwa ndani ya ODM damu inamaanisha aje? Leo Raila Odinga akisema Ruto ni mbaya, sisi wote tunasema Ruto ni mbaya. Raila Odinga akisema Ruto ni mzuri, ulisikia speech ya Omosh One Hour akasemaje? Ruto hajafanya makosa, hajaua mtu, hajaiba mali, hajapora shamba. Hiyo ni ujinga gani hiyo? Kiongozi ni mtu ambaye akiona mabaya kwako atayasema, akiona mazuri atakupongeza. Kiongozi ni baba mwenye nyumba. Mtoto akikosea atamwadhibu, akipata alama nzuri shuleni atampa kongole, atamnunulia baiskeli. Hizi siasa za kina Omosh One Hour sasa zimeanza kukosa ladha kabisa. They no longer see any problem in the government. They no longer see anything negative. Saa kila mtu ni mzuri. Alipokuwa akisema Ruto ni mbaya, walikuwa wanatoka pale bunge wanaenda wanalala njaa. Sasa hii baba ameungana na Ruto, wanasema Ruto ni mzuri, bado wanatoka pale pale wanalala njaa. Nothing has changed. So 8-8 haikufaulu sababu ya watu kama wakina Omosh One Hour. 8-8 haikufaulu sababu few people with filthy mind, with akili duni. They never knew what we wanted as Kenyans, or they don't know what we want as Kenyans. They are politicians. That's why 8-8 haikuwa nzito, sababu wale watu ambao wanataka, they want change, wamepunguka kwa wachache, sababu wengine wamenunuliwa, wengine walikuwa wafuasi wa baba. So wachache wamebaki, hao ndio wachache inafaa tuangalie. Those are the people. Let me tell you for the truth. Those few people who are talking right now, the likes of Jimmy Wanjigi, Samuel Kaskazini, and those who are talking right now are the true leaders that we want in this nation.
So
Let me give you an example of a Ghana leader, Kwame Nkrumah, those days in 1960s. Ghana got independent in 1950 50 something hapo hivyo. Unanipata? And the people of Ghana wakafikiria sasa mambo imekuwa mzuri sasa. Viongozi wakaanza kuungana hapo pale na pale. Lakini Kwame Nkrumah akaambia viongozi wa Afrika, this is not enough. Inafaa tuungane tuwe na Afrika moja. Aliendelea kuongea, wakaona ni mbaya, wakamng'oa mamlakani. And that's what is happening in Kenya. So let me tell you, wale watu ambao wanasema Kenya tuko vizuri kwa sasa, those are not the people to listen to them. Those people who are saying that we need change, the change that we started asking, and they are still asking for it because hatujapata, they are the true leaders that they want change. Wale watu ambao wanasema Kaskazini anawapotosha vijana, yeye ndiye anapotosha wananchi wote, si vijana peke yake. Yeah.
Na sasa tukitoka labda tuangalie ile maandamano labda yenye yanaandaliwa pale on next week kama Tuesday ama Thursday. Do you think inaweza kuwa na impact?
Kusema ukweli, haitakuwa na impact kubwa ya kushake serikali, sababu wale watu ambao walianzisha hizi maandamano ikawa strong wamenyamaza. Okay? What we do as Africans, watu wa Afrika, we fear and we change easily and we hatumalizi kile ambacho tunaanzisha. So wale wachache sisi ambao tunasema hiyo maandamano itakuwepo, it's a win for us because tutazungumza na bado Mr. President atajua we are there, atajua tuko hapo. But haitakuwa kusema ukweli, haitakuwa na uzito fulani sana kuitingiza serikali, but itakuwa na uzito fulani sana as the youth of Africa, tutakuwa na uzito fulani pia kwetu kama sisi. Yeah.
So what is the next, tuseme after Tuesday ama Thursday protest, labda kama wewe unafikiria nini labda chenye vijana wanaweza kuja wafanye ndo iwe ionyeshe kuwa kuna chenye waliweza kufanya kimekuwa na faida kiasi?
Kama kijana na one of the people tunataka change, kama kijana ambaye bado naunga mkono maandamano, kitu ambacho vijana wafaa tufanye, we need to unite as we united at first, tusigawanywe. So what do we need? They have taken this thing of leaderless and faceless, kutuona sisi kama sisi ni inaitwaje, sisi ni majambazi, okay? So what we need to do as youths, we need to come together and we need to find a leader. We need to find a leader ambaye si atatuwakilisha, atakuwa pale wakati tunaita meeting, tunaenda tunaongea meeting, alafu anatuambia meeting hivi hivi na hivi. When we continue being leaderless, they are using it as their advantage. That's what I will say. We need to find a leader. Every system has a leader. Hatuwezi, we cannot, hatuwezi acha hiyo fact ya kukosa kuwa na leader. Hata watu wa nduthi, mkutano ya ama nini, watu wa nduthi pale stage wako na kiongozi. Shuleni tuko na viongozi, ma prefects, manini. Hata zile ants zile zinatembea zikifuatana ziko na kiongozi. Usipokuwa na kiongozi mtagawanyishwa haraka. Mkiwa na kiongozi and a system, a covenant bond, mtakuwa kwa umoja fulani na tutakuwa na sauti kubwa. Yeah.
So guys, we are one on one with the Kenyan Beast.
Yeah.
The Kenyan Beast. You can go to his YouTube channel and subscribe Kenyan Beast, and also subscribe him and go follow him on Instagram, Facebook, pale, Twitter at Kenyan Beast.
Kenyan Beast.
Huh?
Kenyan Beast.
Kenyan Beast.
Everywhere.
Guys, remember, if you've not subscribed to our YouTube channel, please subscribe. We are on the road to 20K subscribers by the end of this month, guys.
Yeah.
And guys, let us meet in the next episode.